Safari yako kutoka African Sports kwenda Coastal Union kuja Young Africans. Wakati unatoka Coastal Union tuliona kama unahitajika na timu mbili, Young Africans lakini pia kwa upande wa Simba. Wewe kwako mchezaji, pressure ilikuwaje? Ukiamka unaingia huku beka kavalishwa jezi ya Simba, ukija huku kavalishwa jezi ya Yanga.
Kwa hiyo lazima kina pressure, maana nilikuwa ndo mchezaji ambaye nipo mchanga na natoka Coastal, nipo Coastal na vilabu vingi kwa vinanihitaji hivyo viwili vikubwa, lakini nashukuru na meneja wangu ambaye Kasamusa aliniondoa pressure, akasema cheza kwanza mpira, mambo mengine yote niachie mimi, na kweli yote nimwachia yao. Kwa kila kitu timu zote kwanza ongea na yeye. Kwa hiyo mimi nilikuwa nipo nyuma tu ya pazia kwamba mpaka mwisho nikaambiwa saini hapa kwa makubaliano ambayo tumekubaliana, basi ningeweza kusaini.
Kwa hiyo wewe kama mchezaji, kuna timu ambayo ulikuwa unaitamani zaidi kucheza ama ulikuwa unasema timu yoyote ambayo itakuja na ofa nzuri mimi nitaenda kucheza?
Hiyo ndio kikubwa kwa sababu mimi mchezaji natafuta maisha, kwa siwezi kupenda kitu ikiwa napata maslahi madogo. Mchezaji anataka maslahi makubwa, kwa hiyo nikamwambia ikifika kitu ambacho tumekubaliana basi mimi nasaini.
Bakari, tunafahamu pia wachezaji wanaocheza yani ni mashabiki wa timu zao. Hivi huwa inawezekana labda mchezaji ni shabiki wa timu fulani lakini akaenda kucheza timu nyingine akahamishia mapenzi kwenye timu ambayo anaenda kucheza kutoka kwa timu ambayo alikuwa anashangilia?
Kwa wachezaji wengine inawezekana kuwa hivyo, lakini kwa upande wangu mimi hapa huwaga mapenzi yangu naelekea kwa timu ambayo imenisajili. Yaani ndo nahamishia pale kwa sababu ndo kaona umuhimu wangu, kaona kwamba nafaa kucheza pale mpaka nisajili. Kwa hiyo mapenzi yangu yote nahamishia pale kwa 100%. Sina timu ambayo ninaipenda wala zaidi ya hiyo ambayo nachezea.
Na tukitazama wachezaji ambao washapita Young Africans, tuzungumzie sana kwa upande wa walinzi, nafasi ambayo wanacheza. Kwa mfano kama John Mwansasu lakini kina Canavaro. Ni mchezaji gani ambaye unamkumbuka sana na pengine unapenda kufuata nyayo zake?
Canavaro. Na kama pia namuona yeye anavyocheza, kwa hiyo napenda kufuata nyayo zake pale alipoishia yeye, mimi naweza kuendeleza.
TV3, TV3, Game on.